Kila kitu unachokisikia kwamba kimebeba uzima, kingine kimebeba mauti.
Amina.
Unasikia nini? Unajua, katika viungo vyote vya mwanadamu ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, alichokiumba pekee. Unajua mtu anaanza kufa ana kiungo gani ambacho kinaanza kufa? Nani anaelewa? Alishaona mtu anakufa. Kiungo kipi ambacho kinaanza kufa kwenye mwili wa mtu anapotaka kukata roho? Ni sikio. Yaani hawezi kusikia. Baada hapo miguu. Nilishuhudia baba yangu mzazi wakati anakata roho. Sasa unasikia nini? Watu walisikia mambo mengi sana wana wa Israeli. Yamkini wengine walisema ni maneno tu ya mtumishi Musa, anazungumza tu, maana na yeye ni mwanadamu, tumeshachoka kuzungumza kwake. Lakini wale waliosikia neno walipata uponyaji, hawakukutwa na mauti, walibaki na uzima. Wale waliokaidi neno, waliosikia maneno ya mbwa mwitu nje, waliangamizwa. Biblia inasema ile roho ilivyoachiliwa ikaingia ndani ya malango yao, ilitake wameze wale watoto wote, iwaue wote, alafu iende kwa njia panda, wale vijana ambao wamesimama njia panda. Unajua, nataka nikwambie ile neno la hekima la kinabii kwamba wale waliosimama njia panda, Biblia izungumzi tu kwamba labda huyu mtoto akasimame pale, ni mtu asiyekuwa na msimamo. Mtu aliyesimama njia panda ni mtu asiyekuwa na msimamo. Unalisikia neno la Mungu, lakini msimamo wako hauna, hautabiriki. Uko kwa Yesu, uko kwa Ibilisi, yaani hautabiriki. Sasa Biblia inasema roho ilivyoachiliwa ikaingia kupitia madirisha, ikaingia kwenye malango, lengo imalize watoto wote, waue watoto wote, lakini baada ya hapo ishughulike na watu waliosimama njia kuu,
Amina.
kwa sababu ya kushindwa kusikia. Sasa watu wengi nimetambua kusema hatuwezi fanikiwa, tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatusikii sawa sawa neno la Mungu. Wengi tumebaki njia panda, hata ukiombewa unabaki na mashaka. Je, hili mchungaji alioniombea kweli itatimia? Unabaki, manake uko njia panda. Sasa unapokuwa njia panda, unapokuwa umesimama njia kuu, roho ya adui, roho ya mauti inaingia kwenye malango yako, inaua kila ambacho Mungu alikuwa amepanga wewe ukipokee, inaondoa. Inaweza sikuwa kimwili, ikakuwa kiroho. Inaweza sikuwa kiroho ukafa katika uchumi tu. Inaweza usife katika uchumi, ukafa katika kutafakari. Inaweza sikuwa katika kutafakari, ikakuwa kwenye mtazamo. Unaweza usife kwenye mtazamo, ikakuwa kwenye mipango na mikakati ya maisha yako. Kama ni mtu ambaye hauna mipango, kwa sababu umesimama nchi yako, una mwelekeo, umesimama njia panda. Sauti inapogonga masikioni mwako unashindwa nini ufanye. Sasa roho wa adui ambayo ni roho ya mauti, Biblia inasema iliingia ndani, lengo hii wamalize watoto wetu na iende kufyeka na wale waliosimama njia panda. Na ndivyo ilivyo Wakristo tunashindwa kufanikiwa. Wengi wanakufa kiroho kwa sababu wamesimama njia panda. Ajui nifanye nini, ajui nichukue hatua ipi. Wengi tunakuwa na mashaka. Neno linapotoka ukiwa na mashaka, it means, inamaanisha wewe uko njia panda. Biblia inasema masikio yetu yalisikie neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende tu haraka, nitawahi kumaliza sana. Andika faida ya kusikia.
Faida ya kusikia neno.